Majira ni saa 9 saa Afrika Kati, ikiwa ni saa 10 majira Afrika Mashariki, tarehe 27 za mwezi wa 4 ya Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJ Pili. Kwa kwanza kupata habari zetu moto, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow, na hivyo utakuwa wa kwanza kupata hizi habari. Ndugu zangu, tembelea Baraka1 TV channel 2. Tembelea, usikose pia kushare na kusubscribe kule. Unapotembelea utakutana na matukio mengine mengi mengi tu ambayo yako yanajiri DRC, na pia kumbuka tu kwamba operation yetu Saidia Muzalendo bado iko inaendelea. Hii operation kama jinsi mnavyojua, shonge mara mingi haitakuwa limite wala haitakuwa abandone na haitaisha, kwa sababu tuko tunafanya hivi, tunakusanya kila siku na tunajiimarisha kwa ajili ya kuwa na waona ndugu zetu ambao wapo wanafanya chini juu kwa ajili ya kutetea taifa hili. Tunajua kuna wale ambao wanajitolea kwa udi na uvumba katika njia zozote zile, mipango yote ile, mipangilio, masuala hivi hivi yote, inabidi wote kwa pamoja tuweze kuungana ili tuweze kusaidia hili swala. So kama bado hujaungana na B1 TV, tumia namba ambayo unaiona hapo kwa screen yako, na hapo utawasiliana na Baraka1 TV. Kizaba Ayeba, pia Ejide Kizenga Tembele, Shabani Seleman, wakiwa wako wanasikiza Baraka1 TV kwa pekee. Pia ndugu zangu jamaa na marafiki wote, Asani Ramadhan, Elisha kutoka Nairobi Kenya, Emmanuel Mwangombe, pia bila kumsahau Mashaka Ayambakiza Salum, Dieudonné Butoto kutoka Michigan, Jacques Bahati Columbia Missouri USA, Mohamed Papiro Jaba Afrika Kusini, Ramake Afrika Kusini, mzee wa state ya Maine, Dalatesia pia Da Fedha Biondo Kilamba Mawe akiwa yuko maeneo ya Rapids Iowa USA, pia Da Fedha kutoka UK, Ankis Kandege kutoka UK, bila kumsahau ndugu yangu Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic.
Wakongomani hawawezi kushinda vita wakiwa bado Tshisekedi na guvernoma yake wako madarakani. Wakongomani kupata amani mpaka waondoe leta chafu ya Tshisekedi, ndipo watashinda leta hadui enemy mumwaga damu ya Wakongomani Kagame Paul. Kushinda Kagame, kushinda M23, kushinda hadui ya Wakongomani ni kuanza kuweka serikali imara yenye misimamo na maamuzi. Mkongomani usikasirike na kuomba usikilize ujumbe kwa umakini. Na nakupa mfano Antibalaka Burkina Faso. Ibrahimu Traore akaangalia Kapteni Ibrahim, presida wa Burkina Faso, akaona hatuna tatizo la waterorism, magaidi, tuna tatizo la serikali ambaye haina uwezo wa kupiga wale mahadui. Naomba niulize, Joseph Kabila amejiunga na M23 live, yuko na M23 live bila shaka. Hivi mnajua kwamba Joseph Kabila aliingia kwenye mikataba ya Mpere Hima Hima Empire, Kagame na Museveni ndio walimuweka madarakani? Mimi nilikuwemo pale wakati napigana vita ya ujinga, sijajua. Lakini sasa Tshisekedi amewekwa na nani? Tshisekedi amewekwa na Kabila kwa makubaliano ya Nairobi. Naitwa General Major Mugisha Frank, Engineer de Guerre, Technicien de Guerre. Na tukitaka mashauri au kuchangia ni frontline commander, technicien de guerre. Naomba mnisamehe, siku hizi tuna kazi nyingi za kusaidia wa refugee wanaenda Amerika, Canada, Norvege, Australia, Sweden, Denmark, Finland, Philippines, sehemu nyingi kupewa nchi ya tatu. Mnisamehe na kazi nyingi siku hizi sichangie sana, mnajua nafanyia hapa Umoja wa Mataifa. Okay. Watu wengi wanakuwa wanahitaji visa, anahitaji kwenda nje, kwa kweli ni magumu, nisamehe kwa hilo. Mimi ni technicien de guerre, engineer de guerre. Na mafunzo ya kijeshi Amerika, Cuba, Royal Military Academy Uingereza, Philippines, Urusi, Eritrea, Ethiopia, Amerika. Sawa, Korea Kusini. Mimi ni Frontline Commander. Swali ni hivi, kwa nini Kongo isipate amani? Kwa nini Kongo vita imemaliza muda mrefu? Kwa nini Kongo vita isiishe? Kuna mchezo gani? Huyu hadui hajapata mtu wa kumpiga. Hadui anafatwa. Tshisekedi hawezi akatamka kwamba wazalendo FARDC tuvuke tufate hadui. Maana yake amiri mkuu wa jeshi ya Kongo ni hadui. Sasa hadui anashirikiana mahadui wenzake, ndiyo maana vita ya Kongo inapiganwa kushoto, inapiganwa reverse. Tuone makosa. Wewe mtekelezaji wa vita huna kosa. Mzalendo, koroneli fulani, jenerali fulani yuko pale, wanawabebesha mzigo mzito ambayo hamuna uwezo wa kubeba. Kwa nini? Wewe wanakuambia upigane vita bila kumfuata hadui, na mkimuumiza sana wanawaambia ceasefire, crossfire, cessez-le-feu. Kwa Kifaransa mnasema cessez-le-feu, simamisha muda vita kwa muda. Huyo hadui kwa nini msimamishie vita? Lakini pia Tshisekedi au mkongomani yoyote kivita, hadui anafatwa na hadui tunamupiga, hakuna kingine. Lakini kuna vitu viwili tofauti. Kuna hadui anapigwa, kuna siasa tunaicheza. Tshisekedi yuma anakuja kwa hadui kwamba wacheze hivyo. Ukienda kucheza mpira ukaona mtu amekuja na visu na mapanga na mikuku, unaweza ukasema ni mpira huu, au unaona unaenda kutafuta visu na mapanga muuane. Kwa hiyo sasa Tshisekedi yeye yuma anacheza siasa, Kagame yuma anapigana. Utaendaje kwenye siasa kwa hadui? Vita wanaipigana, siasa wanaicheza, ni vitu viwili tofauti, siasa na vita. Hadui anapiganishwa, siasa ni mchezo. Kwa hiyo Kongo na Wakongomani hawana matatizo ya kisiasa. Kongomani muna hadui, haipo siku hadui akaleta silaha na mashini gani, ana MLMG, ana GPMG, ana 12, ana hizo PKM, ana lapija na nini, ana maini. Wewe ukasema unaleta maneno, lazima utashindwa. Na kinachosababisha Kongo wasiichukue ni kwa kuwa haki ni ya Wakongomani. Mtaumia, lakini ninachowaambia Nord Kivu na Sud Kivu mmeshafika kwa 70%, 70% ya kuichukua. Lakini nakwambia hivi, huyu hadui angekuwa anachukua Nord Kivu na Sud Kivu, angalau Wakongomani mngesema peleke. Lakini nakwambia akichukua Nord Kivu na Sud Kivu ataona kumbi inawezekana. Ngoja niongeze na Katanga, ngoja niongeze na Kitona, ngoja niongeze na Lubumbashi, ataichukua Kongo yote. Wakongomani mtajikuta kwenye utumwa. Kongomani anaweza kuwaza kijinga, kawaza kwamba Nord Kivu na Sud Kivu akiichukua amani amepatikana. Huyu anawaza kijinga. Akichukua Nord Kivu na Sud Kivu atakuwa amepata nguvu na madini vya kukamata Kongo yote. Mkongomani atakuwa mtumwa. Ushauri nayo washauri wa Kongomani, nguvu munazo. Kwanza na washauri kuanza kuwaza, fikiria, ndipo utaona cha kufanya. Kuanzia 96 nchi masikini kama Rwanda imenahangaisha nchi tajiri inayojulikana kidunia nzima kwamba Kongo ni tajiri. Kisema hili neno Kongo ni tajiri, hakuna shaka, hakuna anayopinga. Lakini pia ukisema Rwanda ni nchi ndogo maskini, hakuna anayopinga pia.
Hapo sasa ndipo najiuliza, kwa nini masikini tutese? Kwa nini masikini tuue? Vita ni nini? Vita ni utajiri, mkongomana nao. Vita ni eneo ya kupigania, mkongomana nalo. Vita ni watu, mkongomana na watu milioni 100, na Wakongomani wanazidi Wanyarwanda mara 10. Vita ni sababu, mkongomani sababu za kupigana nazo. Vita ni ushirikiano na undugu, wa Kongomani wote ni kitu kimoja. Kisingekuwa kitu kimoja, wazalendo wasingekuwa hadi sasa wanapigana. Kongomani mngekuwa wamesambaratika, wamepita kule, wamepita kushoto, serikali ingekuwa imeshakamatwa. Na imani kwamba M23 naogopa wazalendo na wanaharakati. Wazalendo namaanisha wanaharakati wale wanaopigana guerre médiatique, guerre psychologique, kufundisha watu Hivi kama ushauri wangu kuliko inavyoogopa FARDC. M23 na Kagame walipanga kwamba watapiga Kongo, wakasahau sheria namba 64 namba 65 constitution ya Kongo kwamba Wakongomani wana constitution ya kuwaruhusu kupigania nchi yao. Wakasahau kwamba vijana wa Kongo hawataki ende kienyeji. Kongomani bado wana haki. Kongomani kwa asilimia kidogo zilizobaki kwamba adui apeleke Nord Kivu na Sud Kivu kuikomboa kuna uwezekano, lakini nawaambia kama generali engineer de guerre, ukombozi wa kushinda M23 komandoma kutoka Kinshasa, hiyo iko mbali kama mwezi. Hakuna mabadiliko ya kupiga huyu hadui. Manake Tshisekedi na serikali yake wanamulea enemy. Ukiwauliza kama ni ndege za kivita wanazo, kama ni vifaru wanavyo, kama ni vijana wapo, kama ni pesa ipo, kama ni madini yapo, kama ni mikataba waliisaini. Tshisekedi alisaini mkataba Indonesia, nyote mnajua, wa kivita kusaidiana kijeshi. Alisaini mkataba Cuba, mnafahamu. Alisaini mkataba Korea ya Kaskazini, mnafahamu. Alisaini mkataba na Mrusi, mnafahamu. Alisaini mkataba na Mchina, mnafahamu. Alisaini na hadui Mfaransa, mnafahamu. Kama ni mikataba Tshisekedi ameisaini. Mbali na haya madhara, Mkongomani Kongo mtakuta mnadaiwa na matilioni na matilioni, na Nord Kivu na Sud Kivu imeshaenda. Tshisekedi amekula madeni mengi kwa kufanya sababu vita. Kuachana na budget au budget ya Wakongomani na fedha za serikali ya Kongo, tuangalie madeni yenyewe waliyokula tu, anatosha kupigana vita kashinda. Tshisekedi hajakosa lolote, tofauti kwamba kuna politicien commerçant, kuna business inafanyika. Hawa mapresida wanawekwa kwa mikataba, hawajachaguliwa na wananchi washinde. Mabeberu Kabila kashika madaraka muda mrefu, dunia ikapiga kelele, kasema ngoja niweke nani? Niweke Tshisekedi. Tshisekedi na Kabila ni kitu kimoja. Pia ukiangalia Kabila na Kagame na Kaguta Museveni ni kitu kimoja. Hawa watu wataleta amani? Utachelewa kuliona. Lakini ujiulize nani aliyokuua Koloneli Mamadu Mustafa Ndala aliyokuwa anapiga M23. Kuna mchezo unafanyika wa kibusiness wa komeresa. Kuna biashara fulani inafanyika ya wakubwa. Mkongomana na uwezo wa kupiga Mnyarwanda muda wa mwezi mmoja, na kuambia Kongo ikitangaza vita hata one week, wiki moja Kigali na kamatwa. Wakongomani wasiwadanganye nyinyi, mnakufa kifo cha kudhalilishwa, hamuna mtu wa kuwasaidia. Kagame hawezi akasimama mbele ya FARDC na kuambia ukweli. Kagame hawezi akasimama mbele ya Tshisekedi. Hawa watu ni shuadiru, ni plani fulani wanafanya mwage damu za Wakongomani waibie mali yenu. Waziri fulani na kuomba ulifikirie, jenerali fulani wa Kongo na kuomba ulifikirie, mzalendo na kuomba ulifikirie, Raia fulani nakuomba ulifikirie, mwanasiasa nakuomba ulifikirie, na wewe niambie kwamba tunashindwa kwa sababu hii. Hamuna sababu ya kushindwa yoyote. Kongo haina sababu hata moja ya kushindwa na Rwanda. Kwa kukuzidi wananchi hapana, kwa kuzidi wanajeshi hapana, kwa kuzidi nchi kubwa hapana, kwa kukuzidi mashinari wale wanajeshi wa kukodi hapana, kwa kukuzidi uchumi hapana, kwa kukuzidi nguvu hapana, kwa kukuzidi wasomi hapana. Hakuna sababu hata moja. Unaibiwa mali yako, ni vita ya wizi. Ndio maana nakudanganya siasa, siasa, diplomasi, diplomasi, diplomasia wapi? Ni wizi. Rwanda inatumia budget ya Kongo. Sawa, liliwahi kutokea wapi? Nchi fulani ikiwa inatumia budget ya gouvernement kulipa wafanyakazi wote, kutengeneza mabarabara, kufanya maendeleo yote kwa pesa zinazotoka kwenye nchi nyingine. Kongomani mliuzwa, mumo kwenye kadeya, mumo kwenye boksi, mko sokoni. Kongomani mko sokoni, mnauzwa na Wakongomani wenzenu. Kosa moja tu mnaolifanya, double agent. Mnaangalia adui wa nje, hamjajua kwamba mna adui wa ndani. Bila mabadiliko Kinshasa, hakuna mabadiliko Kongo. Heshima kwa Kapteni Malonga. Kapteni Malonga yule waliomuua ndiye alikuwa ameona tatizo la Wakongomani walio nalo. Heshima kwa Malonga aliyoona kwamba ngoja nipindue, hata kama alipanga vibaya akawa hana nguvu, lakini tatizo la Kongo limelala Kinshasa, wala sio yule adui. Yule adui kumpiga ni dakika mbili. Ukombozi wa Kongo mpaka patikane mtu ajenge jeshi la kukomboa Kongo, jeshi la Wakongomani lenye heshima, lenye mshahara, na hilo jeshi litatoka ndani ya wazalendo, kukusanya wazalendo kwa fanya jeshi la taifa, kuunganisha ndani ya FARDC, ukabadilisha jina ikakombolewa. Mtapiga Kagame, mtapiga adui wenu. Amani na upendo, Afrika ni kwetu. Tupendane, tuheshimu mipaka. Mimi naitwa Jenerali Major Mugisha Frank, Ingenieur de Guerre, ni Mnyarwanda. Nakubali kwamba mimi Mnyarwanda na mipaka naiheshimu na nchi jirani naziheshimu. Ya mipaka ilivyo ndivyo katwa na wakoloni, naiheshimu. Amani nayaheshimu sana. Kagame anachokoza. Wewe utatuona, wewe wenda jirani utatuona tunaongea vibaya, siku atakapo kutandika moto ndipo utajua ni mchokozi. Wanaua Wakongomani mnaona, kesho wataua Warundi mnaona, kesho wataua na wengine na wengine na wengine. Mwisho mtakuja kujua kwamba hii ni nyoka. Msiba mnausikia pengine, msiba mauaji mnasikia pengine, siku atakapowafikia ndipo mnajua kwamba yule ni adui. Kagame ameshawadanganya, ameshaonyesha malaya, wanawake wazuri, waheshimiwa wanaonyesha wanawake wazuri, hamuone tatizo. Kagame ana namna ya kuwawekapo watu kesi, anakuta watu walipokimbilia popote anawapoteza, wengine anawaua, wengine mnawakamata mnawamupelekea fulani, mnikamatie. Sawa, mtatukamata, mtatupeleka, mtatuua, mtatupoteza, lakini mwisho mjue kwamba mnakaribisha nyoka. M23 ni umbwa. Ukitaka kupiga dili na mwenye umbwa usidili na umbwa. Ile M23 nikitaka kuishinda mimi siipigi, napiga Kagame mwenye umbwa.
Na mlikuwa namsikiliza Engineer Degere Mugisha kwa yote ambayo aliweza kuyafafanua yeye kama yeye kulingana na jinsi anavyotathmini hali na jinsi anavyoona mazingira yanatakiwa yaweje ili kuweza kuleta amani ya kudumu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Big up sana kwa wote, na ni jambo la kushukuru kuona kwamba kwa pamoja tunazidi kufanya kazi ambayo inaimarika. Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP.